Baada ya sakata la Mabeste na mke wake kuendelea kwenye mitandao ya kijamii, baada ya Mabeste kuzungumza kwa upande wake na mke wake pia kuzungumza kwa upande wake kuhusu kile ambacho kimewasibu mpaka ndoa yao kuvunjika, Mabeste amezidi kwenda mbali tena, na hii ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika kuhusiana na mchongo huo. Mabeste kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: Guys, nawaomba muwe down kabisa kwenye hili. Msinitukane wala msimtukane mzazi mwenzangu, kozi ukweli haupo kamilifu ndani yenu katika kuamini hichi tunachozungumza. Bali kila mmoja anahadisia tu maisha yake ya nyuma na mwenza wake katika alivyomtenda kwa ubaya. Please, nawaomba mimi kama mimi samahani, kozi mimi sitaongelea mapungufu ya mwenza wangu kamwe. But kutokana na masuala yenu ya familia yangu yalikuwa mengi. Kutokana na maswali yenu ya familia yangu yalikuwa mengi na mlishiriki katika kutusapoti juu ya kuumwa kwake, so nikajaribu kuongelea kwa nini tulitengana tu. Na tatizo ni cheating tu, si kingine but juu ya maisha mengine tulivyoishi, ama alinikera vipi ama alinitesa vipi, sitaweza kusema kabisa. Kozi alishakuwa mke wangu na sasa ni mama watoto wangu. Yeye kama ameweza kuongea uongo juu yangu na juu ya familia yangu, akiwalazimisha jamii ili wamuone yeye ni mwanamke shupavu sana, alinivumilia, but mimi ndio tatizo. Sawa kabisa, mimi nimekubali kubeba msalaba huu. Nisamee sana na sitarudia. Naomba kama you love my music, please support my new video. Akai hashtag quality, link iko kwa bio ya hapo juu. Support my music, tuache haya maisha yaliyopita yapite, kozi haisaidii nao, kila mmoja ana maisha yake. Kujua mimi ndio shida ama kujua mimi ndio shida ama alionizalia watoto ndio shida, haisaidii nao. Nawapenda sana, naomba support yenu to your music if you love my music. Bas. Alafu aka hashtag haya maisha tu. Yes, hicho ndicho ambacho msanii Mabeste ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya watu wengi kuonesha kumlaumu yeye kutokana na baada ya mke wake kuweza kuzungumza kwenye moja ya interview ambayo alifanya ndefu zaidi. Lakini sisi AYO TV tulimtafuta mke wa Mabeste tuweze kuzungumza naye, na akatuomba kwamba kwa sasa hahitaji kuongea tena kuhusiana na hiyo issue. Ameshaongea mara moja inatosha, na ikiwezekana tumwache ili aweze kutunza kitu kwa ajili ya familia yake, yani watoto wake baadaye, asije watoto wake kukutana na haya mambo kwenye mitandao alafu akamuelewa tofauti. Lakini pia upande wa Mabeste naye aliomba ili swala liishie hapo hapo, na sisi kama AYO TV tukaheshimu hilo. Yes, this is AYO TV Entertainment, na hiyo ni moja ya story ambayo nimekutana nayo mtandaoni nikasema niweze kukusogezea hapa. Mimi naitwa Vido Vidox.